Water,
Wengine wanatupatia maji, lakini unapotumia hayo maji,
that when we use that water, all things that disturbing us will become to an end.
ya kwamba hayo maji itakusaidia vitu zote zenye zinakusumbua zitaisha.
But they are forgetting that Jesus Christ,
Lakini hawanasahau ya kwamba Yesu Kristo, ya kwamba damu yake Yesu Kristo yenyewe
his blood himself, cleans everything that is disturbing us.
yani inasafisha kila kitu ambacho kinatusumbua.
So that thing is giving me a challenge.
Ya kwamba hiyo kitu inanipatia shaka sana.
That why are we struggling with what Jesus Christ had already finished for us?
Kwa sababu gani tunasumbukana na mambo kama ya maji?
We are forgetting that Jesus Christ has already, his blood has already cleansed our sins.
Tunasahau ya kwamba damu ya Yesu Kristo ilitusafisha sisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Is someone getting what I'm trying to say?
Ya kwamba watu wengine wanapata maji.
Is someone trying to get what I'm saying?
Tuna mtu anapata chenye nasema
Do not keep game parks under your bed.
ya kwamba
Usiweke, do not keep game parks under your beds.
Usiweke wanyama wa pori.
You know there are some believers,
Ya kwamba tuna waamini wengine,
there are some pastors, I mean,
tuna wachungaji wengine,
they will tell you that you have to put some game park under your bed.
ya kwamba unafaa uweke wanyama pori chini ya kitanda chako.
Because you know we as Christians,
Ya kwamba sisi kama Wakristo
we need wealth.
tunahitaji mali.
Now when someone is deceiving you,
Ya kwamba ule wakati wenye mtu anakudanganya
that go and start game park under your bed,
ya kwamba enda uweke wanyama pori chini ya kitanda,
that there is where your power is.
hapo ndiposa utapata nguvu zako.
But they are forgetting that the blood of Jesus Christ
Wanasahau ya kwamba damu ya Yesu Kristo hapo ndio tuna nguvu.
is where the power is. Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Other believers, other pastors also,
Wengine ambao ni watumishi wanasema, wanaambia wale ambao ni waumini wao
they are telling their believers that go and sacrifice your mother.
ya kwamba enda utoe mama yako kama dhabihu, hapo ndio utapata mali yako.
That is where your wealth is. They are forgetting the blood of Jesus Christ.
Lakini wanasahau damu ya Yesu Kristo.
If the Bible records here very well
Lakini Biblia inatuambia vizuri ya kwamba damu ya Yesu Kristo imetusafisha na imesafisha dhambi zetu.
that the blood of Jesus Christ has already cleaned all our sins. Now I want to ask you a simple question.
Nataka kuuliza swali tu rahisi.
Why do you kill?
Mbona unaua?
And the blood of Jesus has already done everything.
Na damu ya Yesu Kristo ilishamaliza kila kitu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You should not worry because Jesus Christ has already cleaned. His blood himself has already cleared our burdens.
Ya kwamba usiwe na shaka yoyote ya kwamba damu ya Yesu Kristo ilishamaliza kila kitu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now I want to start. Now you can start.
Tunaweza anza.
My sermon.